255 Global Radio. Na leo mapito ya tarehe 31 Januari hiyo, maana ndo Januari inaisha. Tutamsikia hapo baadaye Babu Seya au Mzee Nguza Viking, lakini kwa sasa hivi saa 5:07 tunaye tayari Abdulrahman Mpakanjia ambaye anajulikana kwa jina la Abdulrahman Chifupa, ni mtoto wa marehemu Amina Chifupa. Tunaye kwenye mapito hapa, ana jambo lake ambalo anataka kuongea na Watanzania na wasikilizaji wote ambao wanasikiliza +255 Global Radio, na mimi naitwa Zari Bebe. Kwenye kamera tunaye Amos na nina DJ wangu hapa ananikimbiaga, siku nyingine yupo, siku nyingine hayupo, hata simuelewi kama ni DJ wangu au sio. Haya, si tupo chizo. Karibu msikilizaji wa +255 Global Radio kwenye mapito. Mambo vipi Abdul?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Utokako?
Salama, Mwenyezi Mungu asaidia.
Karibu kwenye kipindi cha mapito cha +255 Global Radio ambacho kinaruka kila Jumapili saa 5 mpaka 6 kamili za mchana. Nafikiri utakuwa sio mgeni, mara mara kibao waga unasikiliza.
Ndio, kweli, ni kweli.
Ehe, jitambulishe kwa ambao hawakufahamu.
Kwa jina naitwa Abdulrahman Mohamed Mpakanjia, ni mtoto wa Amina Chifupa na Mohamed Mpakanjia.
Sawa kabisa. Kwa sasa hivi bado unasoma?
Ya, ndio.
Unasoma shule gani?
Nasoma Alpha High School cha sita.
Kidato cha ngapi? Ehe, umeniambia anti leo nina jambo langu.
Ni kweli kabisa.
Karibu kabisa uongee jambo lako.
Jambo ambalo nimekuwa nalo leo ni kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanapenda kusaidia watu wenye uhitaji na watoto yatima, kwa sababu nimeandaa a charity event ambayo inaitwa Together Charity Walk, ambayo ni kwa ajili ya kufundraise pesa. Hii ni charity ambayo tumeandaa Amina Chifupa Foundation pamoja na pale ninaposoma pale Alpha kuna institute ya kusaidia watu inaitwa Alpha Aid Association, ambayo haya matembezi haya hisani yatatembea almost kilomita kama 6, maana ni kilomita 5 kama point nane hivi, kwa almost ni kilomita kama 6, ambayo watu wataanza kutembea kutoka pale shule kwenda barabara viwandani, barabara viwandani wataenda hadi mwisho wa TPDC, then watakunja kona ya kushoto wataenda mpaka kwa Nyerere pale Oil Petrol Station. Wakitoka pale watatembea mpaka kwenda Palm Village, Palm Village Mikocheni Plaza, Mikocheni Plaza na Kiete, na Kiete Clouds, Clouds pale watazunguka ile njia ya Coca-Cola, watarudi tena Alpha. Kwa hiyo alafu baada ya pale kutakuwa na mwendelezo wa events mbalimbali tofauti tofauti.
Sawa, umesema kwamba watu watatembea kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wana uhitaji, na umesema hii inasimama kama Amina Chifupa Foundation pamoja na shule ya Alpha ambao ndio mmeorganize hii.
Ndio.
Lengo kubwa hasa ni nini?
Lengo kubwa ni kuhamasisha jamii na kukumbusha kwamba kuna watu wenye uhitaji, kwa sababu sisi hatuishi kwenye kisiwa. Tunaishi kwenye jamii. Jamii ina matatizo mengi, jamii ina shida, ina tabu, ina raha vyote. Kwa hiyo sisi kama wanajamii, sisi ambao tuna uwezo kiasi fulani, hatuna budi kuwasaidia ambao wale wenye uwezo wa chini. Kwa hiyo kutokana na sisi tupo ndani ya jamii, ndio maana tunaandaa events kama hizi kwa kufanya awareness, kuwakumbusha watu mara kwa mara kwamba sisi tupo kwenye jamii, kuna watu ambao wanahitaji, tusijisahau mno. Ndio umuhimu wa kufanya hii charity walk.
Sawa, na umesema kwamba baada ya matembezi kutakuwa kuna vitu vinaendelea, kama vitu gani?
Kutakuwa kuna michezo mingi pale, kutakuwa mchezo wa kuvutana na kamba, kama wenye vipaji pale watakuwepo, wataonyesha vipaji vyao. Yaani kutakuwa na michezo mingi kadha wa kadha, ile michezo ambayo inajulikana inafanyaga pale kwa ajili ya charity, imadi ku fundraise pesa kwa ajili ya watoto yatima na watu wenye uhitaji.
Sawa, kwa mtu ambaye anatamani kujoin katika haya matembezi na hii fundraising inakuwaje?
Tuliweka kwamba kwa watoto, I mean watoto wadogo hata miaka 16 kwa 17, wao watachangia labda shilingi 1000, atapewa culture, yani zile band watavaa. Lakini kwa adults, watu wazima, wao watachangia shilingi 5,000, ambao pia watakuwa wanapewa kacha zao shilingi 5,000, ambazo hizi pesa zote tutazozipata ni kwa ajili ya kufundraise kwa ajili ya watoto yatima. Baada ya hapo wakishafika pale, wakishapata zile tiketi zao, tutajiorganize pamoja, na tutaanza hiyo safari ya kwenda kutembea kwa ajili ya kuwapa awareness ambao hata walikuwa wajua ambao wako majirani pale na Alpha. Ndio maana tunachagua kilomita kubwa ili tuweze kupita sehemu nyingi kucover area kubwa sana.
Sawa, umesema kwamba kwa watoto shilingi 1000, kwa watu wazima 5,000. Watoto lazima wawe wanasoma hapo au hata kama ni watoto wa nje wanatamani kujoin wanaruhusiwa?
Hii ni kwamba ni kwa ajili ya jamii yote kiujumla. Ndio maana hata nikaja hapa kwenu nimradi ifanye publicity ya hichi kitu, kwamba sio watu wa Alpha tu, kwamba kuna watu wengine wanapenda kusaidia lakini hawajapata platform. Kwa hiyo ningependa watumie platform hii vizuri, kwamba sio, na hiyo tumesema ni 1000, ni hiyo ni minimum wenyewe anasema. Lakini kama mtu anataka kutoa zaidi na zaidi, hamna shida. Lakini pesa pia kutakuwa na michezo, hiyo michezo itakuwa kwamba unatoa kiasi fulani unafanya michezo, ukishinda unapata zawadi. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa ajili ya kufundraise pesa.
Tayari mlishapata kituo ambacho mnapeleka au ni mtapeleka kwenye kituo chochote cha watoto yatima?
Vituo vipo. Kuna vituo kama vitatu pale Alpha inaviangalia. Kwa hiyo kwa majina nayo nitakutajia hapa baadaye. Kwa katika hivyo vituo ndio tutaenda kuviangalia. Lakini sio kama tutaishia pale tu, sababu inategemea na pesa pia tutaipata. Kama itakidhi mahitaji vile vituo vitatu, basi tunaanza na kituo cha 4 na cha 5.
Sawa. Una la kumalizia kwa yeyote ambaye atahitaji kukusupport kwenye hii Amina Chifupa Foundation, au labda una kitu kingine ulitamani kuwaambia Watanzania kuhusiana na Amina Chifupa Foundation?
Amina Chifupa Foundation ipo bado inafanya kazi. Shida tu ni kwamba ni sponsorship, kwa mtu kujitolea kusponsor hivi vitu, kwa sababu ya hivi vitu vinahitaji pesa kugharamikia ili uweze kusaidia watu wengine, kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo nakaribisha mtu yoyote mwenye uwezo, mtu yoyote mwenye upendo, mtu yoyote kwa rafiki na mama na bado anataka kuiona legacy yake inaendelea, kuendelea ku fundraise foundation hadi iweze kuendelea. Lakini pia ningependa sana kutoa appreciation kwa Global, upo karibu, amekuwa karibu sana na mimi kwa wakati wa muda wote, nikiwa na shida tu nikiwafuata basi napokea kwa mikono miwili. Lakini pia hata ningependa kumshukuru mwalimu mkuu wangu wa shule pale wa Alpha. Amekuwa sio mtu mgumu ukimfuata na jambo. Sasa tena hivi vitu vya recreation na fundraising vya charity, amekuwa ni mtu mzuri sana katika kulipokea jambo. Ni hata nilipomfuata tukaongea kuhusu, akasema hii ni great idea, kwa nini tusilifanye wakati sisi ni wanajamii tu katika jamii. Kwa hiyo akanipa go ahead na mambo yanaendelea vizuri kama hivi unavyoona.
Sawa, unaweza ukawakaribisha tarehe, muda, saa, ukawaambia.
Ya tarehe itakuwa ni tarehe 6 Februari, ni siku ya Jumamosi, pale tutaanza saa 12. Kwa hiyo ningependa tufike saa 12 tuwe katika muda on time ili mambo yaweze kwenda kama yanavyotakiwa kwenda.
Sawa kabisa. Msikilizaji wa +255 Global Radio, kama tulivyomsikia Abdulrahman Mohamed Mpakanjia au mtoto wa marehemu Amina Chifupa akiwa na jambo lake akisema kwamba anakaribisha watu wote kwenye matembezi ambayo yatafanyika pale tarehe 6 mwezi wa pili katika shule ya Alpha ambayo anasoma sasa hivi kidato cha 6, na katika matembezi hayo lengo lake kubwa ni kusaidia jamii na kusaidia watu ambao wana uhitaji. Lakini charity walk hii ipo chini ya Amina Chifupa Foundation pamoja na
Alpha Aid Association.
Alpha Aid Association, na anasema anawakaribisha sana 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 ambao mtaweza kujumuika naye, na bado anahitaji support zenu kwenye mambo yake. Tuendelee kusikiliza mapito, tunaenda break dogo, tukirudi tutasikia story ya Mzee Nguza Viking. Kuna watu wengi sana
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.